Wife is my helper. Si mnasema nimepata msaidizi? Is my helper. And I want to thank God that she has helped me for the last 20, almost 20 years now. Tumekuwa tukitembea pamoja na nataka kusema kwa kweli huyu binti amekuwa msaada wa karibu. Amenisaidia, amenitia moyo. She has been, sometimes I'm broken, I'm discouraged. I feel I don't want to continue, but she has been my support, my help. So I'm so privileged, and I thank God that my wife has worked with me for the last 20 years. And I want to say, as a helper, she is a source of all manner of support in my life. And I've come to realize that amongst all, my wife, I feel she's the only one who understands me well than anybody else. Bwana asifiwe. She's the one who understands me more. Maana kuna watu wananiadmire huko nje, sijui kama nikienda kukaa kwa boma yao watanikubalia nikaa hata wiki moja. Hawaniwezi. Lakini huyu mama amesimama na mimi, anajua weaknesses zangu, anajua my strength, lakini bado ananipenda. I thank God for this helper. Bwana asifiwe. As a helper, he is a source of my fruit, and that is Jadon. Maana nimekuja kugundua msaada wako ndio unategemea mazao yako. Msaada wako unategemea mazao yako. So kama msaada wangu mama, yeye ndiye amenizalia Jadon, and I have a fruit. I have a mission to Jadon, and I can take Jadon home. Tutembee na yeye na nimuelekeze. So your help determines the kind of the fruit that comes out of you. So I appreciate that I have her. So together we are impacting our community. We have attracted enemies and friends in equal measures, but my helper has been standing by my side. You need help, my friend. Tell your neighbor you need help. Unahitaji msaada. Bwana asifiwe. No person in this world that is perfect and know it all and has it all. Hakuna mtu ambaye ana kila kitu na anatosha na hivyo basi. Unahitaji msaada. We are impacting people. When you find you are working together in a family whereby you are having people hating you, it's because you are affecting them. And what if they are loving you? It's because you are affecting them. So when you are a mission team that is strong, it doesn't mean that you are going to attract friends only. You'll attract friends and enemies in equal measures. So in this walk, together with my wife and Jadon, I want to give you a good news and a good testimony that in this mission field, we have met friends. And the same times, we have made enemies. Bwana asifiwe. Hallelujah. So, the beauty of it all, my help is remaining intact. Whether friends come in or they go, my help still remains intact. Jadoni yuko na mimi, mke wangu yuko na mimi, tunakaa tunaomba, tunasema tutafanya jambo. Kama sasa nimekuwa nikiwa na stress, how are we going to do the chips I'm behind here? My wife juzi alikuwa ananiambia alikuwa amesave 30,000 shillings, nikamwambia you have really done good. Hiyo ni mbegu ya kuanza kuweka chips up. Sasa that's a great support. Jadoni akiwa hapa anasema kuna wakati alisema nimeacha kula biscuit so that I can make also an input into this thing that you are doing. Nasema Bwana upewe sifa kwa sababu kama marafiki wataniacha, kama maadui watanipiga, my help is intact. Praise the Lord. Woe unto you if you find yourself in a place you are standing as a mission As a missionary and there is no support in your life. Hakuna support. Hauwezi kuzaa tunda, watoto wameenda, mama ako pale ama baba ako pale, wamekuacha na unasema kila mtu beba msalaba wako mwenyewe. Tumeitwa, and the cost of discipleship is to bear your own cross and follow Jesus. But in mission field you can never go alone without support. Hauwezi kuenda peke yako bila msaada. So lazima uwe na msaada ambao unatembea nao na unasema tunataka msaada ili sisi kufungua kanisa Kisii, tutabeba misalaba yetu wenyewe, lakini tunataka watu wasimame pamoja na sisi. We need help. We need help. And number one help I need is my wife and my son. And the rest of you, if you make a choice of supporting this work, the work of God will be done in time, in Jesus' name. I remember Nehemiah when he was sent to go and rebuild the walls of Jerusalem. Alitumwa akapewa kila kitu anahitaji, akapewa mbao, akapewa pesa, akapewa kila kitu anahitaji. Alipofika pale akawa pia ana watu na kila mtu akashika zamu yake na geti yake. And then the work was done in time because every person decided to take his place and do his mission. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ninahitaji msaada. Mwambie tena. Mwambie naomba unisaidie. Mwambie tena. Wewe bwana, mwambie huyo, naomba unisaidie. If you believe you are on a mission on this world, you need help. Kama unaamini ya kwamba Mungu amekuumba kwa kusudi. Actually, juzi nikihubiri huko kwa Esther, kuna jambo lilikuwa lina reflect sana. This aspect of serving and then you retire. Serving God. Just serving God for your time na uondoke. Nikaanza, sikutaka kusema kuna watu wengine wanakuwa recalled because they have not served. So you don't retire on service, you die before time. Why? Because you are in a mission to serve God and you quit serving Him. So when you quit serving, you cease to be a missionary and God calls you back home. But God told the children of Israel, if you serve me diligently, mkinitumikia vizuri, anawaahidi ya kwamba nitabariki mkate, nibariki maji, nibariki kila kitu mnayotumia. Lakini pale chini anasema nitaondoa utaza, nitaondoa miscarriages. Alafu anasema pale mtaishi maisha yenu miaka yenu yote. Baada ya kumaliza miaka yenu yote, mtapumzika vizuri katika miaka yenu ya uzeeni. Lakini wengi wetu tunakufa haraka, tunaondoka before time. Even in the Teaching Service Commission, you can either retire or be recalled, isn't it? Kwa sababu mtu akipatikana yeye anabaka watoto wa shule, yeye ana mistreat wengine, anafanya mambo mabaya mabaya na watoto wale ambao ni customer zake, TSC inasema huyu mtu hawezi kuwekwa hapa mpaka retire. Because by the time you retire, you will have done everything evil na umeharibu watu. So the commission comes and recalls you back home. So when we are in the mission field and we have been given an assignment to do, the assignment might be heavy, but as long as you keep on working on that mission or the assignment, you have a guarantee to retire well. Hata kama hamkusikia, kama utaendelea kufanya hiyo kazi, hiyo mission ambayo Mungu amekupatia, Mungu anasema magonjwa yatakuja ndio, ambaye atachukua watu wengine. Kuna maadui watakuja, wale ambao wamekula watu wengine na kuwamaliza, lakini wewe Ambayo unaendelea kumtumikia Bwana, Biblia inasema ya kwamba Mungu atapigana na maadui zako, hawatakumaliza. Mungu atakutetea, ataondoa magonjwa. Why? Because you are in your mission. Praise the living God. I want to remain in the mission. Hata kama inakaa ngumu, hata kama inakaa nzito, naomba mke wangu pamoja na mtoto wangu tuendelee kubaki katika hiyo mission, hata kama inakaa ni ngumu sana, tutakaa pale. And as we remain there, God will settle our issues. Ataondoa magonjwa ambayo yanachukua watu, hata kama yanapita karibu na sisi, hayatatuchukua. Wale maadui wanakuja kutumaliza, Mungu atawashughulikia kulingana na neno lake. So hata kama mission ni nzito, naomba Mungu akuwe msaada wetu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tuendelee katika mission. May God help us. May the Lord give you help. I was actually telling our bishop last weekend, God has been our help, but also God has given us people who have been helping us. Najua kama uko na mission, Mungu amekuita, anakuambia you become a great man. You must be made great by help. Bwana asifiwe. Bishop amekuwa akitembea na mimi, amekuwa akiniombea, amekuwa akinitembelea, na nilikuwa namuuliza mimi wakati nilikuwa nazaliwa na kuitwa sikumjua. Kumbe Mungu huleta watu mbele zako ambao wanakusaidia. Wewe na mimi hatukuzaliwa pamoja, but God has sent me here. If you walk with me closely, if you walk with me closely, I will help you to realize your dreams. Nitakusaidia, nitakusaidia. Malimali mimi sijui alizaliwa wapi, hata sikujua kama kuna mtu anaitwa Kamau Ogembo. Tumekutana hapa na Mungu amemleta kwangu, amempitiza mbele yangu. Sijui kwa nini kina Dominic hapa, hata wewe mzee Elder, watu wanafikiria mimi na wewe ni ndugu, lakini hatujuani, hatujui mama yako alikuwa anakufikiria kukuzaa wapi na mimi mama yangu akanizaa huko. But God decides to help you by sending people to your life who can help you realize your mission. So wacha kukaa kwamba wewe unihitaji, wacha ujeuri. Mwambie jirani yako wacha ujeuri. Unanihitaji. You need me in your life. Wacha kujifanya kwamba wewe, yani wewe hauna haja na pastor. I have served my bishop for 25 years. I walk close to him, but I've come to realize I need him more than he needs me. He is my help. God has helped me. He has done some things in my life that I don't know why he chose to do them in my life, but I need help. Bwana asifiwe. Hallelujah. So, some people think that when you are serving in a mission station, when you are on your mission, you make sacrifice. Give me the next slide. There's this man called David Livingstone. David Livingstone alikuwa missionary. Aliintroduce nini hapa Kenya? Kumbe hamkusoma hata kitabu ya historia iliwapita primary na siali. Missionary ambaye anaitwa David Livingstone alileta vitu ambavyo hata saa hii asubuhi labda ulikula ndio ukakuja hapa. What did he introduce? Hamjui? Enda mgugu muangalie baadaye. He is the one who brought Obusuma in Kenya. Obusuma. Obusuma, Obokuma. Atali David Livingstone angalero timazine meritokoli osene ebyogo kitonya kolito kolia. Lakini this man introduced farming, agriculture. Akaleta mahindi na vitu zingine hapa Kenya. Lakini alikuwa missionary. Aliacha kwao. Nilikuwa naambia sijui ni nani ya kwamba wa missionary wa Marekani Wakikuja kama Kenya ama third world country wanachungwa sana, maana kwao maisha ni mazuri sana sana. Kwao wameintroduce hata choo ukimaliza hivi ina flush na inakuosha huko nyuma. Shhh. Lakini akikuja hapa kwetu anakanyaga mbao na ingine, alafu wanaita wrong drop. Akiachilia anasikia rrrr, po, huko chini. Hiyo ndio iko hapa kwetu. Na kwao hata choo peke yao it is a sophisticated toilet. Advanced. Kimaliza inajimwagia maji peke yake. Nimemaliza. Alafu kama ni ile ndefu, kama umekaa inamwaga maji chini na wewe inakuosha kuja juu. You know, that is a high level life. Maisha mazuri. Maisha mazuri. Unajua nilienda huko mara ya kwanza, nilienda kuhubiri missions. Alafu wazungu wananiuliza, "Do you have a car?" Yaani kwao kuendesha gari sio kitu kubwa. Hiyo ni kitu kila mtu anafaa afanye nini? Nikamwambia, "I don't have even a bicycle." How do you, they can't imagine how you are managing walking around without a car. Yaani wakasema, "Oh yeah, pastor, how can we help you?" Yaani wananihurumia, wanashindwa, pastor mzima hana hata baiskeli, anatembelea washirika namna gani? Maisha ya kwao ni tofauti na ya kwetu hapa. Lakini huyu mtu baada ya kutoka kwao na kuacha maisha hayo yote na kuja kwetu hapa, alipoulizwa ya kwamba ama mtu akamwambia, "You have made a huge sacrifice," alikataa. Akasema, "I have not sacrificed anything, because if a commission by an earthly king is considered an honor, how can a commission by a heavenly king be considered a sacrifice?" How? Yaani watu kupewa assignment hapa eti kwa sababu umepewa kazi ya kuwa promotion ya kuwa manager wa kakampuni kidogo inakufanya upatikani. Unasema, "Pastor, ninafanya sacrifice hata kuja home cell." Kufunga kaduka yako ambayo iko na capital ya about 50,000. Yaani peke yake inakufanya uwezi fika. Eti, "Pastor, hiyo unajua nimefanya sacrifice kubwa, hata nimefunga duka yangu nikaenda crusade." David Livingstone atakuambia wacha upuzi. Maana kama kupewa kazi na mtu wa dunia hii unaiona kama ni heshima kubwa, basi inamaanisha kuteuliwa na Mungu mkubwa na kupewa kazi, hakuna dhabihu ambayo nimefanya hapo. It is an honor. And actually I count it a privilege in my generation that God is using me. It is not a sacrifice. I remember when I was preaching in Mombasa 2004, coming to Kisii, many people cried. Wengine waliniambia, "Oye pastor, utakufa, nani atakulipia rent? Nani atafanya hii?" Yaani watu wamefanya watu kufikiria kwamba wakati unamtumikia Mungu ni kifo.